Hiki kinachoendelea Tanzania sasa, mauaji, utekaji, uonevu, dhuluma na vitu mbalimbali ambavyo vinaleta maumivu kwenye mioyo ya wananchi ama wanadamu ama Watanzania kiujumla. Ni moja kitu ambacho najiuliza na nadhani Watanzania wengi wenye akili timamu huwa wanajiuliza. Nimemsikia Askofu Bagonza jaribu kuzungumza, jaribu kujiuliza kwamba kama dini hazikuweza kututenganisha, hazikuweza kuleta uhasama na mauaji ambayo yanaendelea sasa Tanzania, kama ukabila uliweza kudhibitiwa ukatulia, tukawa ni watu wa kuingiliana kati ya Wachaga na Wasukuma, Wachaga na Wanyakyusa, Wachaga na Wafipa, Wafipa na Wahehe, Wangoni na Wanyaturu na vitu vingine kadha wa kadha ambavyo makabila kadha wa kadha ambao tumejaribu kuingiliana Tanzania, hatujaweza kuzuliana kama tunavyozuliana sasa. Dini zimekuja, wapo wa Sabato, wapo wa Pentekosti, wapo Waislamu, wapo wa dini kadha kwa watu, wapo watu ambao hawaabudu, lakini hatukufika hii hali iliyopo sasa Tanzania. Tanzania ya leo ni Tanzania ambayo ukikaa chini kujiuliza kwamba tunaenda wapi? Yani kama vyama, kama itikadi, kama siasa zimeleta kanamna haka ambao kanaendelea sasa Tanzania. Mtu wa Chadema, mtu wa ACT Wazalendo, mtu wa CCM anamchukia mtu wa Chadema, mtu wa Chadema anamchukia mtu wa CCM, mtu wa CCM anamchukia mtu wa Kafu. Unakuja kuona kwamba kama dini, kama kabila hazikututofautisha, hazikutujengea uhasama ambao unaendelea sasa. Unakuja kuona siasa na itikadi zimekuja kujenga uhasama ambao, uadui ambao unashindwa hata kutafsiri kwamba sasa wanadamu tumegeuka kuwa ni wanadamu wa namna gani? Yaani mtu kwa sababu ya cheo, kwa sababu ya kanafasi fulani ambako anakahangaikia kwenye nchi, basi anaona yuko radhi kutoa uhai wa mtu mwingine, kuharibu maisha ya mtu mwingine kwa sababu ya kanafasi aliko nako. Mimi mwanadamu nataka nikuambie kwamba pamoja na yote ambayo unayahangaikia, ni uko kwenye siasa, uko unataka nafasi fulani, wewe uko kwenye cheo fulani, unataka uwe ni una sauti kubwa kuliko wengine, ukiamuru kitu fulani unataka mpaka kifanyike. Mimi nakusikitikia kwamba mbona hii dunia ni kujilisha upepo. Pamoja na vyote ambavyo tunavihangaikia wanadamu kwamba tungekuwa navyo, vyote ni kujilisha upepo. Sulemani katika Mhubiri anasema kwamba nimeona balaa kubwa duniani, nalo ni ubatili. Vitu ambavyo mwanadamu amevihangaikia akasumbuka, hajalali hata usiku, anahangaika, angepata fedha, angepata, angejenga, angemiliki gari aina fulani, angeoa mwanamke wa aina fulani, vyote ameviacha, ameondoka yeye kama yeye. Wanadamu tumefika mbali, Watanzania tumefika mbali. Kama dini, kama ukabila haukutuleta hapa tulipo. Siasa na itikadi zinakuja kutuleta hapa tulipo. Ukimwona mtu wa Chadema unaona ni adui yako. Watu wanaenda mahakamani wanapigwa kama wanyama. Ni Mtanzania mwenzako, huenda ni kabila lako, huenda ni jirani yako, unamfanyia vitu kama hivyo kwa sababu ya itikadi, kwa sababu ya siasa, kwa sababu ya kuwania nafasi fulani. Mi nasikitika sana, nasikitika sana, nasikitika sana. Tanzania tunaenda mbali. Kumteka mtu kwa sababu labda amekupinga kitu fulani, kakueleza kitu fulani kwamba hiki unafanya ufanye vizuri, unaona basi ni nafasi ya kumfanyia chochote. Mimi nakwambia mwanadamu uliyeko Tanzania unajilisha upepo. Vyote hivi unavyohangaika navyo utaviacha. Hakuna mwanadamu utakachoondoka nacho hapa chini ya jua. Vyote unavyovihangaikia vyote, umiliki gari aina fulani Rolls Royce, umiliki sijui Prado, umiliki sijui V8, umiliki gari aina yoyote, umiliki magorofa, umiliki viwanda vya aina yoyote ile, utakufa utaviacha. Mwanadamu na thamani kuliko mali, mwanadamu na thamani kuliko cheo, mwanadamu na thamani kuliko chama, mwanadamu na thamani kuliko hata chakula.
Pamoja na kwamba chakula ni bora kwa sababu ya mwili au mavazi ni bora kwa sababu ya mwili, lakini mwanadamu na thamani kuliko hivyo vitu. Mimi ningekuasa, ningekushauri kwa moyo wa upendo kabisa kwamba usiteke mtu, usimuumize mtu, usimtendee mtu dhuluma kwa sababu uko kwenye nafasi fulani, kwa sababu uko kwenye cheo fulani, kwa sababu una makusudi fulani ya kutaka nafasi fulani, kwa sababu ya itikadi ya chama chako. Usimuumize mwingine kwa sababu ya chama ulicho nacho. Usitetee chama kuliko kutetea uhai wa mtu. Chama ni nembo, ni ishara, ni jina la kikundi fulani, lakini uhai wa mwanadamu una thamani kuliko chama, una thamani kuliko mali, una thamani kuliko kitu chochote ambacho unakihangaikia mwanadamu chini ya jua hapa. Kweli tutaendelea kuvitafuta hivi vitu tuwe navyo, lakini sio vitu vya kukufanya mpaka ukatoa uhai wa mtu kwa sababu ya vitu. Wewe vitu ulivikuta, ndio maana ulivyotoka tumboni mwa mama yako haukuja na umeshika dhahabu mkononi, haukuja umeshika ufunguo wa gari mkononi, ukuja umevaa nguo ya aina fulani, ulikuja huko uchi. Jitambue tu kama mwanadamu, wewe ni kitu fulani cha ovyo sana. Mwanadamu ni si chochote. Tuliza ufahamu wako, kama dini hazikujatutenga kufika kipimo tulichopo saizi cha kuuana kwa namna tunavyouana hivi. Kama ukabila haujatutenga, hujatufikisha hapa tulipo saizi Tanzania, watu kuuawa, kutekwa, yani wanafanyiwa vituko vya hapa na pale kwa sababu ya itikadi fulani, kwa sababu ya mali, kwa sababu ya cheo. Unathamini cheo kuliko uhai wa mtu. Itakusaidia nini upate ulimwengu wote ukakosa Mungu, ukakosa uzima, ukakosa tumaini, ukakosa faraja ya kimungu?